Eneo la uzuiaji rushwa tumefanya kazi ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri zote za mkoa wa Songwe, ilibainika kuwa kuna upungufu wa nondo 853 zenye thamani ya shilingi milioni 16,678,500 kwenye mradi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ikana iliyoko kata Ikana wilayani Momba. Mradi huu ni wa thamani ya shilingi milioni 470 na unatekelezwa chini ya mpango wa SEQUIP. Ufuatiliaji wetu ulibaini kuwa nondo hizo zilichepushwa na kuchukuliwa na mkandarasi mwenye kampuni ijulikanayo kwa jina la Hamalcorp International Limited anayejenga soko la mazao la kimataifa la Kakozi. Baada ya ufuatiliaji, mkandarasi husika alikiri kuzichukua na kuahidi kulipa gharama za nondo hizo, nondo 853. Mkandarasi huyu tayari ameshalipa fedha kwenye akaunti ya shule ya sekondari Ikana ili fedha hizo ziende kufanya kazi ya ujenzi katika jengo la maabara ambalo bado ujenzi wake haujakamilika. Kwa ujumla, ufuatiliaji wa miradi, tulifanya ufuatiliaji wa miradi 15 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 na milioni 70 laki 511,796. Miradi ilifuatiliwa ni ya sekta za elimu, maji, afya, kilimo na miundombinu. Miradi hii imefuatiliwa kwa kushirikiana na wataalamu wa utekelezaji wa miradi yenyewe husika, wadau pamoja na wananchi ambao ndio wanufaika wa miradi husika. Katika ufuatiliaji huo, miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 804 laki 511,796 ilibainika kuwa na mapungufu ya kiufundi na tayari ushauri umetolewa, tuliutoa sisi TAKUKURU ili wahusika waweze kufanya marekebisho. Miradi hii ambayo tuligundua kuwa na mapungufu tumeorodhesha na tutawapa kiambatanisho ambayo inahitaji yote na mapungufu yake. Kwa upande wa elimu kwa umma, ndugu wanahabari, katika kipindi husika tulifanya uelimishaji dhidi ya rushwa kwa njia tofauti tofauti. Kwa upande wa semina tulifanya semina 43. Uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni tulifanya 52. Vipindi vya radio tulifanya 5. Uandishi wa habari yani success story tulifanya 3, tuliandika, na mikutano ya hadhara tulifanya 56. Pia tumekuwa na program ya TAKUKURU Rafiki ambayo tumekuwa tukiendesha. Program ya TAKUKURU Rafiki kata 15 zilifikiwa, ambapo kero 232 ziliibuliwa. Kati ya hizo kero 191 zilitatuliwa na zilizobaki zinaendelea kushughulikiwa. Pia na hii tuna kiambata ambacho tutawakabidhi kwa ajili ya kuona aina za kero hizo na namna ambayo tumeshughulikia. Eneo la nne ni siku ya maadili. Tulishiriki siku ya maadili na haki za binadamu. TAKUKURU mkoa wa Songwe ilishiriki maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu inayoadhimishwa Desemba 10 ya kila mwaka. Tuliadhimisha kwa kupanda miti 1200 katika shule ya msingi Isangu wilayani Mbozi, kutembelea kambi ya vijana wa skauti shule ya sekondari Kafule wilayani Ileje na kutoa msaada wa kijamii katika hospitali ya wilaya Songwe kwenye wodi ya kina mama na watoto. Lengo kubwa la kufanya maadhimisho hayo kwa namna hiyo ilikuwa ni kuwafikia wadau na kuwashirikisha katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutumia mbinu za kufafanua kauli mbiu ya siku ya maadili na haki za binadamu ya mwaka 2023 isemayo zingatia maadili, utu, uhuru na haki Kwa watu wote kwa maendeleo endelevu. Katika eneo la uchunguzi pia tumetekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Katika kipindi husika malalamiko 56 yalipokelewa na ofisi yetu. Kati yake malalamiko 45 yalihusu rushwa na malalamiko 11 hayakuhusu rushwa. Kati ya hayo malalamiko 11 yasiyohusu rushwa, malalamiko 8 walalamikaji wake walishauriwa na malalamiko 3 yalifungwa, na kwa yale yaliyohusu rushwa yaliendelea kufanyiwa kazi na yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji wake. Upande wa mashtaka, kesi mpya 5 zilifunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya kesi zinazoendelea kuwa 13 ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali na hakukuwa na kesi iliyoamuliwa katika kipindi hiki. Mikakati ya TAKUKURU Songwe kwa kipindi cha Januari Machi ambacho tayari tumeshaanza nayo ni kama ifuatavyo. Moja ni kuendelea kutoa elimu dhidi ya rushwa na kutatua kero za wananchi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Mbili ni kuendelea kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta ya kilimo, maji na mifugo. Na tatu, kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maendeleo mapendekezo, ni kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa kwenye uchambuzi wa mifumo na ufuatiliaji wa rasilimali za umma. Wito wetu, natoa wito kwa watumishi wote wenye dhamana ya kutekeleza na kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yetu kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi na weledi ili miradi hiyo iweze kukamilika kwa wakati na kufikia viwango vya ubora unaohitajika na unaoendana na thamani ya fedha inayotolewa na serikali. Ninawasihi wananchi kwa ujumla kushirikiana na TAKUKURU mkoa wa Songwe kufichua ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.